Wageni wetu waalikwa wote, nikiwatanguliza viongozi wetu waliotuongoza kwa ibada au kwa sala. Ndugu wanachadema wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wale ambao ni Wakristo, hasa wale ambao walikuwa wamefunga Kwaresma, kwani kesho wanakwenda kuhitimisha kwa sherehe za Pasaka, sherehe zinazothibitisha kuzaliwa, kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Aidha, niwapongeze wenzetu Waislamu ambao katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, nikitambua kwamba wako katikati ya Ramadhan na siku sio nyingi, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nao watakuwa wanafungua mwezi mtukufu na tutajumuika nao kama ambavyo imekuwa asili yetu wa Tanzania wote. Nawashukuru sana viongozi wa mkoa wetu na jimbo la Kibamba kwa kutualika kuja kushiriki na ninyi katika tukio la siku ya leo ambalo wenyewe mmeliita Kibamba Day. Kwa uzito huo huo, natambua kwamba wamejiunga viongozi mbalimbali kutoka majimbo mengine ya mkoa wa Dar es Salaam, ofisi zetu za kanda na hata ofisi za makao makuu. Na natambua shughuli hii imeifanya leo katika mazingira magumu ambapo kulikuwa kuna vipindi vya mvua, kufungua misingi ya chama na kazi nyingine mbalimbali. Kipekee sana napenda kumshukuru aliyekuwa mgombea wetu wa ubunge wa jimbo hili Mheshimiwa Mgawe, na aliyekuwa vile vile diwani kwa siku za nyuma wakati nchi yetu ikiwa na demokrasia, kwa namna ambavyo amejitoa kutoa msaada kwa mama zetu wajane. Naomba wote tumpigie makofi matatu kwa sababu ni kitendo muhimu sana. Bwana Mgawe, tunakushukuru sana. Sio tu kwamba umewathamini wamama wale, lakini umekiheshimisha chama chetu. Wote tunajisikia faraja kwa kitendo ulichofanya. Hakika ni kitendo cha kibinadamu, ni kitendo cha uungwana. Na naomba viongozi wengine wakitanguliwa na mwenyekiti wa vijana Bavicha tutambue kwamba huu ni wajibu wetu sote, na Bwana Mgawe leo amefungua milango, basi chama hiki kikalie na wajane, kikalie na yatima, kikalie na wote katika jamii yetu ambao wana uhitaji wa ziada. Kila mmoja ana shida, lakini wako wenzetu ambao wana shida ya ziada. Chama hiki kikawe faraja wakati wote kuwafikia watu hawa, kuwapa mkono wa heri, kwani kazi hii ni kazi yenye baraka za Mungu. Niwashukuru wote ambao kwa haraka haraka mmejoin the chain. Awali, kwa mujibu wa ratiba yetu ya siku ya leo, nilikuwa nianze na ninyi kuanzia sasa, lakini kwa sababu mbalimbali, mashughuli mengi, mambo na ratiba zikapandana, nikalazimika kuja dakika za mwisho, angalau nikae kwa muda mfupi sana niwape neno la salamu, neno la shukrani, kisha niruhusu niende kwenye hali nyingine na kikao kingine cha saa moja. Lakini sikuweza kutokuiheshimu heshima ya Kibamba, nikalazimika lazima nije niwaone japo kwa ufupi, ili kuwashukuru, kuwatia moyo na kuwapongeza kwa kweli kwa mengi mema mazuri ambayo Kibamba mmekuwa mnafanya, na limekuwa mojawapo ya majimbo bora katika majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Na upongeza uongozi wa Kibamba na mkoa wote wa Ubungo. Na wapongeza vile vile wagombea wetu. Na kwa sababu tuko Kibamba, nampongeza ndugu yangu Mgawe kwamba ameona kwa sababu ya kusukuma program za chama atoe mchango ambao utawezesha ujenzi wa chama katika jimbo la Kibamba kuwa wa haraka, endelevu na shirikishi. Sasa hivi ametoa zawadi ya printer, msaada wa printer ambayo itatumika kuchapisha kadi za wanachama wetu ambao watajiunga na chama kupitia mpango wa Chadema Digital katika jimbo la Kibamba kwenye kata zote 6 na mitaa yote 44 papo kwa hapo.
Jambo hili ni jema na nakupongeza sana Mheshimiwa Mgawe na viongozi wenzako wote kwa namna ambavyo mmeweza kushirikiana na kuona umuhimu wa kufanya tendo hili. Kama ambavyo alizungumza katibu mkuu wa baraza la kina mama BAWACHA Mheshimiwa Catherine Ruge, tuna mipango miwili mikubwa ndani ya chama. Mpango wa Chadema Digital ambao ni mpango kwa nchi nzima, mpango ambao ni mpana ambao unakusudia kutoa kadi mpya za kielektroniki kwa wanachama wote wa Chadema na hata wapenzi wa Chadema ambao hawajataka kujiunga kwa wanachama. Tendo hili tumelianza, nilizindua mimi miezi 9 iliyopita kabla sijaingia gerezani. Wenzangu wameliendeleza, na katika mwendelezo huo ndio pakajitokeza kwamba kwa ajili ya kukimbiza kasi ya uchapishaji wa kadi, basi kila jimbo lijiwekee lengo la kupata kwa njia moja au nyingine mashine ili uzalishaji wa kadi uwe wa kasi, na hiyo kasi ya kuongeza wanachama vile vile iweze kupamba moto. Nashukuru viongozi wa Kibamba wameonyesha mfano. Ni matumaini yangu katibu wa kanda, kaimu katibu wa kanda nimekuona hapa, yuko nyuma kule. Ni rai yangu kwamba katika kipindi cha miezi miwili au mitatu ijayo, basi majimbo yote ya mkoa wa Dar es Salaam, kila jimbo liwe lina printer ya kuchapa kadi kwa wanachama wake, na haya ni maelekezo na maagizo, tafadhali yasimamie. Kama Kibamba wameweza, kwa nini Kawe wasiweze? Na Kawe wako hapa, tumekwenda Kawe ni watu wa nguvu tu. Kama Kawe wataweza, ni kwa nini Ubungo wasiweze? Ni kwa nini Segerea wasiweze? Ni kwa nini Ukonga? Na mwenyekiti wa Segerea yuko hapa, mheshimiwa mbunge wetu mtarajiwa wa Rombo nje ya bunge, Mheshimiwa Senga. Inakuwaje Segerea mnashindwa kununua mashine? Inawezekana jambo hili? Ni kwamba moyo haupo. Lakini nipende tu kuambia waheshimiwa wajumbe wetu kutoka Kibamba, chama chetu kitakuwa na baraza kuu la chama tarehe 10 na 11 mwezi wa 5. Awali baraza kuu la chama lilipangwa lifanyike tarehe 25 mwezi huu, lakini tukapata maombi kutoka kwa wenzetu Waislamu kutoka mikoa mbalimbali wakiwemo visiwani Zanzibar, wakasema watakuwa wanakaribia kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakaomba chama kione umuhimu wa kutambua uzito wa Ramadhani kama ibada mahususi kwa ajili ya wenzetu Waislamu. Tuliposhauriana viongozi wakuu wa chama na kamati kuu ya chama, tukaridhia ombi lile kwamba tusogeze baraza kuu kwa wiki mbili angalau mbele, tuwaruhusu wenzetu wamalize mwezi mtukufu wa Ramadhani, wamalize sherehe zao za Idi, na wale wanaofunga sita wamalize, ili tutakapokutana Waislamu watakuwa wamemaliza Ramadhani, Wakristo walishamaliza Kwaresma, tubaki kazi moja iliyobaki ni kupambana na siasa, si ndio jamani? Kwa hiyo tulikubali tusogeze baraza kuu, na baraza kuu litafanyika sasa tarehe 11 mwezi wa 5, tarehe 10 tutafanya kamati kuu, na baada ya hapo tutaanza programu mahususi ya chama, mpango ambao tunategemea utapitishwa na baraza kuu la chama. Tutarudia tena kufanya Chadema ni msingi mkoa wa Dar es Salaam, tutaanza nao jimbo kwa jimbo, mtaa kwa mtaa. Na safari hii tutawaandikisha wanachama wetu kielektroniki upya na kupanga safu za viongozi kuanzia kwenye misingi, kwa sababu misingi mingi ililemaa wakati wa mwenda zake. Uongo kweli? Kwa hiyo tunakusudia kukifufua chama hiki kwa nguvu kubwa, na lazima tunaanza na mkoa wa Dar es Salaam. Kibamba, mpo tayari? Tuanzie Ubungo, tuanzie Mbagala? Tuanzie Mbagala? Tuanzie Mbagala, tuanzie Kibamba? Haya basi, yeyote anayetaka tuanzie kwake atuonyeshe maandalizi tayari. Kina Mbowe na wenzangu na viongozi wote tutaingia mtaa kwa mtaa kuandikisha wanachama kielektroniki, kuwapa kadi zao mpaka tumalize mitaa yote ya mkoa wa Dar es Salaam na kata zote 101. Tunataka Dar es Salaam iwe mfano, kisha tukimaliza Dar es Salaam ndio tutafute mikoa mingine.
Hatutakwenda mkoani kabla ya hatujaichambua chambua kama karanga mkoa wa Dar es Salaam. Sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, tutarudi katika kukiimarisha chama, na safari hii tukifanya hiyo Chadema ni msingi ya kidijitali, itaambatana na kujaza nafasi za uongozi, mafunzo kwa wanachama na viongozi wetu, kukiandaa chama barabara kukabiliana na changamoto zote za kisiasa. Tumepigwa sana kwa miaka 6, tukiendelea kulia tutakuwa sisi ni wajinga. Sisi ni washindi. Tumesimama imara kwa miaka 6 pamoja na risasi, tumesimama imara kwa miaka 6 pamoja na vifungo, tumesimama miaka 6 imara pamoja na kununuliwa. Tumekuwa ni chama imara. Hakika ninyi ni mashujaa. Sasa tunatakiwa tuende mbele. 2024 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kibamba ni mojawapo ya jimbo lililokuwa linaongoza kata zote zilikuwa na madiwani wa Chadema. Uongo kweli? Mitaa karibu yote iliongozwa na Chadema. Uongo kweli? Tuna uwezo wa kurejesha Kibamba yetu ama hatuna uwezo? Tuna uwezo, hatuna uwezo? Kama tuko tayari, mnaogopa? Mko tayari? Mheshimiwa Mgawe na viongozi wenzako, waheshimiwa mkoa wa Dar es Salaam, wa Ubungo, wa kanda ya Pwani, tunaanza na kanda hii kwa sababu kanda hii ndio kanda mama katika nchi yetu. Kama kuna makosa yalifanywa nyuma, safari hii hatutayafanya. Tutajenga chama cha mfano, tutajenga chama kinachojiamini, tutajenga chama chenye ajenda, tutajenga chama kitakachotetea na kuitafuta katiba mpya nchi yetu, tutajenga chama kitakachotafuta tume huru ya uchaguzi, na tutaingia kwenye uchaguzi ujao mazingira ya uchaguzi na ya kikatiba katika nchi yetu yakiwa sahihi, tuwapate viongozi sahihi watokanao na michango na mapenzi ya wananchi. Hawa ambao wamekopeshwa nafasi zenu, hakika wamalizie vizuri kipindi chao, kwa sababu wenye jimbo wanalitaka, wenye kata za Kibamba, wenye kata za Kibamba si mnazitaka? Wenye mitaa 44 ya Kibamba wana nini? Wanaitaka mitaa yao. Kwa hiyo tukajipange, hatutaipata kwa kupewa kama zawadi, tutaipata kwa kufanya kazi kwa bidii, kurudisha ari tuliyokuwa nayo katika chama hiki. Pamoja na shida zote, tumeidhihirishia serikali ya CCM chama hiki kinaweza kikasimama bila senti 5 ya ruzuku. Haijawa kazi nyepesi, imekuwa ni kazi ya kufanya kwa lazima, na dunia imetambua kwamba Chadema ina uwezo wa kusimama bila senti 5 kutoka kwenye serikali. Wao waliamini kwamba hatuna uwezo wa kujiendesha kama Chadema bila kupata ruzuku ya serikali. Kwa hiyo hata vyama vingine vinapewa ruzuku vinapokea, sisi tumekataa kupokea senti moja, lakini tumesimama kwa sababu nimesema tena na ninarudia, ninyi mmeonyesha ushujaa. Asanteni sana wana Kibamba. Kwa hiyo najua nao bado ni mwezi mtukufu, wenzetu wanahitaji kufungua, wanahitaji kwenda kukata swaumu kidogo, wengine wanahitaji kwenda kujiandaa, kesho ni siku ya Pasaka, na wengine wanaendelea na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo nisingependa kwa kweli kuwachosha kwa hotuba ndefu ndefu. Nishukuru wote ambao kwa njia moja ama nyingine mmetoa mchango katika operation nzima ya Join the Chain. Hatukuja hapa tukitegemea mabilioni ya pesa. Tulitegemea shilingi na thumni na shilingi 150, 500 zenye kutoka moyoni mwa watu wenye mapenzi mema na nchi yao. Na ndicho ambacho tumekipata. Tumeweza kukusanya fedha taslimu kwa kipindi kifupi hiki shilingi 1,326,500, na pesa ambazo zimepokelewa kupitia kwa M-Pesa 278,000, Kamili. Jumla kuu ni shilingi 1,604,500. Hizi ni fedha nyingi sana kwa hali ya maisha ya wananchi kwa sasa. Nawapongeza, mlipotoa Mungu akawezeshe mrejeshe na mrejeshe kwa wingi sana. Nimalizie kwa kuwatakia Wakristo wote Pasaka njema sana. Na niwatakie ndugu zetu Waislamu mwezi mtukufu wenye baraka, wenye rehema, wenye subira, na hatimaye wakimaliza mwezi wao mtukufu basi sherehe zao za Idi zikafanikiwe kwa kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki na viongozi, asanteni sana.